Mkuu wa wilaya amekaa. Mkuu wa wilaya hajatusaidia. Hajatusaidia. Kero yake ya kutuuza kwenye vijiji vitano. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna imani na wewe. Katibu wako taarifa yako anayo. Tunakuja Jumanne, tuko ofisini kwako.
CCM oye! Mimi nimefurahi ndugu yangu umesema kwamba unakuja ofisini kwangu.
Jumanne.
Karibu sana.
Naomba tuwasikilize. Sawa sawa, eh?
Na mwenyekiti wako Ali anatuuza pia.
Sawa, tumesikia. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Naomba tuende nyumbani sasa kwa salama na amani, tumtakie kheri mgeni wetu. Mwenyezi Mungu atubariki sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Paramio DJs.
Katibu, Mheshimiwa Katibu Mwenezi, mimi kwa majina naitwa Yohana Yusufu Kihio, ni balozi wa CCM nyumba 50 shina namba 3 kata ya Magunga. Nimekatwa miguu, sina bima ya afya kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo bado mimi naitumikia CCM nikiwa natumia wheelchair. Pia nilipokuwa nikikaa nimenyang'anywa nyumba kuanzia tarehe 30 ya mwezi wa Krismasi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi balozi wako sina pa kuishi.
Nani kakunyang'anya nyumba?
Nilikuwa nimehifadhiwa na wakwe zangu. Wakwe zangu baada ya mke wangu kufariki Muhimbili kwa ajili ya kensa, basi wamenifukuza, kwa hiyo sina pa kukaa sasa hivi.
Kwa wako wamekufukuza.
Ndio.
Pole.
Asante. Kwa hiyo
Hasa na wewe kwa nini ulisubiri ufukuzwe na wakwe badala ya kutoka mwenyewe?
nilikuwa naumwa, nimekatwa miguu.
Wakakufukuza wakati unaumwa.
Na bima niliyokuwa nikitumia Muhimbili ndio hii nilikatiwa na Kisa Bwakisa, mkuu wa wilaya aliondoka. Kwa hiyo mpaka sasa hivi imekufa, sina 600,000 ya kuidhiniwa.
Pole. Na mkeo yuko wapi?
Mke wangu ni marehemu,
Ah, pole.
amefariki mwaka jana kwa kensa.
Haya, niambie unataka nikusaidie nini?
Mimi ombi langu ni kusaidiwa bima ya afya na pa kuishi. Nimeshaomba msaada wa kiwanja kwa mkurugenzi, ulikuwa naye hapo.
Ehe.
Na hata barua yangu ameshaipeleka ardhi.
Akasemaje?
Naomba mkurugenzi anisaidie, lakini kwa sababu leo umekuja utaongea zaidi na mkurugenzi aweze kunisaidia haraka nipate pa kuishi.
Yuko hapa hapa mkurugenzi. Aliyekuwa amekaa huku au huku?
Ulikuwa naye hapo juu.
Aliyekuwa amekaa upande gani?
Huo wa kushoto hapo.
Haya, ombi lake. Msaidie. Ameomba msaada. Na mimi nitakukatia bima ya afya, sawa?
Nini kwanza? Tumeambiwa na nani? Na tumekuja hapa.
Sasa hela ya bima ya afya nimwachie mkurugenzi au nimpe nani? Mimi sitaki deni. Nimpe mwenyewe. Ili mbona wadada wengi ndio mnashabikia nimpe mwenyewe? Msiye mkaenda kuichukua tena, ni ya afya. CCM oye! Hebu muulize hapo ni shilingi ngapi ya bima hiyo alikuwa amekatiwa?
Bima hii ni ya shilingi 618,000.
Aya, nakupa milioni 1 na change ukale vizuri.
Asante, ubarikiwe mkuu. Asante katibu wangu, asante Mungu.
Aya, no. Aya, no, mpe bibi hapo. Na hiyo hela mimi natoa kwa niaba ya Dr. Samia, mwenyekiti wa chama.
Angalia
Si ndio? Yeye ndo kaniteua. Ngoja niwaambie neno moja. Naomba mjue jambo moja.
Makonda.
Kuna watu huwa mnapambana kuwazuia wasipate nafasi za uongozi, lakini hamjui ndani yao wamebeba miujiza ya watu wahitaji kama hawa. Si kama mmenielewa? Kuna watu wanapambana kuzuia watu fulani wasipate kazi, wengine wanaenda mpaka kwa waganga wa kienyeji, wengine wanatoa mpaka rushwa, wengine wanapeleka uongo. Jamani, hamwazuii tu hao watu, mnazuia baraka zao zilizowekwa kwa ajili ya hao watu wenye uhitaji. Mzee, Hela yako hii hapa. Mr. Kideni. Alafu nitakutafutia kiti kizuri kinachotumia umeme chenye thamani ya milioni 5. Na hicho kiti, Kefa yuko wapi? Kefa yuko wapi? Nataka uwe wao si wamekudharau, wamekufukuza, una thamani.
Baba Makonda, naongelea,
Mimi wewe ni wa thamani. Takuletea kiti cha umeme, unakuwa unabonyeza tu unatembea namna hii. Sawa eh? Nani kama Samia? Nani kama CCM? Samia kaniona na mimi nimekuona. Mungu awabariki. Mpe bibi yangu hapa chap chap.
naomba ni hapa hapa. Naomba Makonda, Baba Makonda, nakuomba, mimi na shida kubwa. Mimi naonelewa mji wangu, naonelewa shamba langu na ni mji wangu, nikaolewa mimi, nimekuta huo mji mpaka hivi sasa nimezaa watoto wangu hapo hapo. Tumehamisha na kijiji pulesheni vijiji.
Haya, kiti chako kinakuja kesho. Sasa huyu mkurugenzi ameshakuwa rafiki yako. Kesho atakipokea, atakukabidhi, si ndio? Sawa baba. Nimeshamwambia hapa Kefa anakiagiza Dar es Salaam, wanakipakia usiku huu, kesho kinatua Korogwe, maisha yanaendelea. Naam, karibu mama.
Nakuomba Baba Makonda unisaidie.
Nini mama?
Mimi ninaonelewa, tunanyanyasika sisi na mwenyekiti wa kijiji pamoja na diwani kwa Msisi, kata kwa Msisi.
Na nani tena? Kijiji gani? Na diwani wa kata ya kwa Msisi. Aya, namuomba diwani hapa.
Diwani na Solo na mwenzie Salehe.
Aya, mpeni microphone diwani.
Ndio mheshimiwa.
Aya, bibi amekutambua we. Msimsukume bibi yangu pale. Alafu nisaidieni huyo kaka yangu kumtoa hapa, si akaumizwa. Na ulinzi tena. Watamwibia. Aya bwana, Mheshimiwa mkuu wa wilaya tusaidie. Aya, bibi anasema wewe na mwenyekiti wa kijiji mnawanyanyasa na kumnyang'anya maeneo yao. Unamfahamu huyo bibi?
Ndio namfahamu.
CCM oye! Mheshimiwa diwani, unamfahamu bibi yangu?
Ndio namfahamu.
Haya, tuambie.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, namtambua bibi huyu ni mkazi wa kata yangu ya Kwamsisi katika kijiji cha Kwakombo. Eneo analoongelea ni eneo la serikali, na sababu za msingi kusema eneo la serikali ninazo. Mimi nimekuwa diwani mwaka 2010. Nimekuta lile eneo ni la serikali, kwa maana Kuna nyumba ya mtumishi wa serikali, lakini pili kulikuwa na josho la kuogeshea mifugo. Sasa maeneo yale yalitolewa na wananchi walio wengi wa kata ya Kwamsisi, waliotoa maeneo ya shule za msingi, maeneo ya zahanati, maeneo ya kituo cha afya. Juzi juzi tu hapa ndio bibi na familia yake wameanza kulalamika kwamba wanalitaka lile eneo. Lakini lile eneo kimsingi ni eneo la serikali na tuna hati ya kiserikali na linamilikiwa na serikali.
Kwa hiyo bibi, mpe microphone bibi. Bibi, wanasema hiyo sio mali yako, ni ya serikali.
Wadanganya hao ni mafasidi hao. Hao ndio mafisidi. Hiyo nasema mimi mji huo nikiolewa nimekuta mwenzangu, nimezaa watoto wangu, mwenzangu kazaa watoto wake. Huo mji umepasuliwa, huo mji umepasuliwa na baba yetu mkwe, na tumemsikia hapo hapo, na mimi mwanangu nimemsikia hapo hapo. Na mji ule hao ni wawekezaji waliokuja, sio kwamba ni serikali. Wawekezaji waliokuja, bwana wetu hayupo, tukawahoji kwa nini mjenge hapa? Wakasema baba yuko wapi?
Kwa hiyo hilo eneo wamechukua wawekezaji.
Ni wawekezaji,
Hebu mkurugenzi usaidie. Yuko pembeni yako tu bibi hapo.
Mheshimiwa, ninashukuru mgogoro huu nautambua, lakini kama ambavyo umesema ilishaenda kwenye baraza la ardhi mkoa, walishaenda kushtaki na baraza la ardhi lishatambua kwamba eneo lile ni la serikali, lakini walishauriwa waiombe halmashauri eneo jingine, hawajaliomba. Lakini pale niseme nyumba ya serikali na miundombinu ya serikali ni toka mwaka 1976 na pana hati, na matumizi ya pale eneo ni kwa ajili ya kutengeneza mnada utakaonufaisha watu wa kata yote kwa Msisi. Lakini sisi bado tuko tayari kama watakuja kuomba rasmi eneo jingine, kwa sababu ni ekari 50, lakini yeye ni sehemu tu ndogo. Wakiomba tutaona maeneo mengine, lakini tunawashauri wafanye hivyo na walishauriwa na baraza la ardhi la mkoa.
Mpe kwanza bibi, mpe tu.
sio eneo la serikali. Hawa wanadanganya. Eneo la serikali tulinyang'anyagwa sisi zamani wakati wa utawala wa Nyerere, wakasema watu wafanye nini? Wafanye nini? Mashamba ya ushirika watu.
Aya, mimi nataka jambo.
Sasa eneo la serikali hilo
Ngoja bibi, ngoja bibi. Mimi nataka kujua jambo moja. Ngoja basi. Hahitaji msaada wote, nimemuelewa sana.
wasikie,
Sikiliza basi.
hiyo si eneo la serikali.
Sawa bibi, nishakusikia.
Nasikia hiyo si eneo la serikali.
Bibi, nishakwambia subiri basi. Mimi niko upande wako. Mimi siko upande wa hawa na huyu, wala hata sipo. Mimi niko upande wako bibi. Naomba unisikilize nikusaidie. Mpe microphone mkurugenzi. Mkurugenzi, nisaidie jambo moja tu. Nisaidie jambo moja tu.
Naam, mheshimiwa.
Huyu bibi yetu ni muongo.
Siwezi kutambua kwamba ni mwongo, ila anachoweza kutambua ni kwamba amesha peleka hii mgogoro huu ni wa muda mrefu na ulishapata ufumbuzi.
Yaani mimi nataka kujua kitu kimoja. Nyinyi mnasema ni shamba la serikali. Yeye anasema sio eneo la serikali.
Ni eneo la
Kwa mfano, tumetoka eneo moja huko. Tumekuta kuna mahala mtu amepewa haki kikaandikwa kijiji. Alafu kile kijiji kilichoandikwa ameenda kuchukua eneo la kijiji kingine. Kwa ile ile haki moja. Inawezekana hapa mnasema ni shamba la serikali, lakini katika lile shamba la serikali jina la hilo eneo liko ni tofauti na eneo husika.
Mheshimiwa.
Nimewakuta watu siku hizi wanasema eti kuna tofauti kati ya coordinate na GPS. Alafu wanazitumia kukoroga tu watu. Sasa najiuliza, huyu na umri wake huyu bibi, kwa hiyo anapigania haki ambayo sio yake, yani au mmetumia ujanja wenu kumtoa kwenye laini ajikute haonekani popote pale.
Mheshimiwa Mwenezi, ngoja nikupe maelezo yaliyonyooka. Bahati nzuri mimi nimechaguliwa na wananchi. Kwa hiyo automatically moja kwa moja ningesema ukweli.
Lakini kiuhalisia hilo eneo ni la serikali.
Haina shida, haina shida jamani, pamoja na kwamba usiku umeshaingia, mimi niruhusu nielewe kitu.
Sawa.
Mheshimiwa diwani, huyu bibi ni muongo?
Ndio. Ndio. Kwa hili analosema kwamba eneo ni la kwake, mimi nakiri ni muongo. Eneo ni la serikali.
Haya, Mheshimiwa mkurugenzi, mpe msimamizi wa bibi.
Mheshimiwa, sisi
CCM oye! Tusikilize tu.
mimi nataka nikueleweshe vizuri.
Ndio.
Hiyo eneo, huyu ni mgeni hajui lolote, kwa sababu huo mradi ulikuwa ni lanchi.
Shikilia microphone. Ulivyotaka kuongea ulionyesha wewe na maelezo yaliyonyoka. Sasa usipoteze muda. Shika vizuri microphone kusikilize.
Huo mradi ulikuwa wa lanchi, lakini lanchi ilikosa uhai, haikufanya kazi, na hiyo lanchi sio ya serikali, ni ya mtu binafsi, yani ilikuwa kama dairy. Sasa ulivyokosa uhai, kwa hiyo ilikuwa imechukua karibuni heka 600 za wananchi. Kwa hiyo wale wananchi kuja kwa kasi kusema kwamba maeneo yetu yanachukuliwa bila maongezi yoyote. Kwa hiyo wananchi wakamfuata yule mwekezaji, yule mwekezaji akakimbia na majengo yake akavunja. Hiyo wanaosema josho ni waongo. Hilo josho lilikuwa la hudumia lanchi, lakini lanchi haikufanyika, na tulikwenda kwenye vyombo vya sheria, hawa wakakosa majibu, wakakosa vielelezo. Hata juzi walinishtaki, waliniletea defender ile gari kubwa karibuni askari sijui.
Haya, kuna kitu kimoja mkurugenzi kasema. Kuna kitu kimoja mkurugenzi amesema. Amesema hivi, lile eneo ni la serikali, ila kwa kutambua haya, mama yangu vumilia tu. Nitaka kusemaje kakaangu, alafu na mimi nikawaombea kwa mkurugenzi. Hatuwezi kumaliza ile tatizo
Nataka kuomba kitu kimoja, kwa sababu mkurugenzi aliyotoka tulikwenda Dodoma mara 5, akapigiwa simu na TAMISEMI akakiri kusema kwamba eneo hilo la familia, lakini niko tayari kupitisha habari nani, na ushahidi wetu uko humu. Ushahidi.
ambao hauishi, kwa sababu sisi tunachokipigania kimeshatoka kwenye uhalali wetu. Bibi yangu akapata kipande cha ardhi, maisha mengine yakaendelea, baada ya kubaki tunagombania eneo hilo hilo.
Sasa mheshimiwa, hapo kuna makaburi, kuna mali zetu, kuna mitiki heka nzima. Huyu diwani amefyeka mahindi yetu nusu heka nzima. Huyu diwani amefyeka, huyo mbabe amefyeka, huyo mbabe huyo.
Amefanyaje? Amefyeka.
Na mwenzie Saleh mbabe huyo anajitia rais wa kata kwa Msisi. Huyo anajitia rais wa kata kwa Msisi. Mheshimiwa, ungejua hata na hata gazeti liko hapo.
Amina, wala usipate shaka.
Mheshimiwa.
Haya, tukubaliane jambo moja. Sawa, tukubaliane jambo moja. Tukubaliane jambo moja, sawa? Mzee wangu mimi natamani kumuita Alhaji, lakini Ustaz Rajabu, na kuomba mara moja. Hapa migogoro ya ardhi. Haya, ndugu zangu, naomba mnisikilize. Anapewa mwekezaji mmoja. Naomba tusikizane, naomba tusikizane. Naomba tusikizane. Kwa muda wote tulionao hapa. Sawa? Sio kweli kwamba tutamsikiliza kila mtu. Sio kweli. Lakini niombe mniruhusu. Jamani, sikilizeni basi jamani. Poleni kwanza, najua maumivu yanaleta hasira, si ndio? Maumivu yanaumiza mioyo. Na wote tunakubaliana Haya sio matakwa ya CCM. Ni watu moja moja ambao sio waadilifu wanafanya kazi hizo. Lakini sisi kwa upande wa chama tuna jukumu la kusimamia mpate haki yenu, sawa? Naomba mlizie jambo moja. Nimwombe Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa aunde timu ya kuchunguza hasa kwenye hii migogoro. Alafu tukubaliane basi, hapa hatuwezi kumaliza. Asikizeni basi, hatuwezi kumaliza sasa hivi, ni usiku. Alafu mkifanya hivyo mtaniumiza. CCM oye! Tusikizane basi. Mimi namuomba mwenyekiti wangu, tushatoa maelekezo kwa mkuu wa wilaya na kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa wilaya yuko wapi? Haya, sikilizeni basi, sikilizeni. Sikilizeni basi, naomba msikilize. Naomba msikilize basi. Naombeni mnisikilize. Kama hamtaki kunisikiliza, mimi nitawasikilizaje? Kama hamtaki kunisikiliza, mkiongea sawa, najua mnataka niwasikilize kila mtu. Haya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko wapi? Kesho Jumatatu, si ndio? Mheshimiwa mkuu wa wilaya kesho Jumatatu. Na bahati nzuri huyu ni mjumbe wa kamati yetu ya siasa. Mwenyekiti wake wa wilaya, mwenyekiti wake naam? Jamani ni mgeni. Haya, ngoja nimkaribishe mwenyekiti wa mkoa aniambie tunafanyaje. Sababu muda umeisha.
CCM oye! Dr. Samia oye! Ndugu zangu wananchi wenzangu wa Korogwe, naomba tusikizane kidogo. Samahani kidogo mamangu. Ndugu mwenezi, kwanza tukushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo umetufanyia toka jana ulipoingia kwenye mkoa wetu wa Tanga ya kusikiliza na kutatua kero za wananchi ambao tunaowaongoza. Ndugu mwenezi, binafsi yangu huwa nashangaa sana wananchi wanaponipigia simu saa 7 usiku, saa 8 usiku, saa 9 usiku, muda wa mchana, asubuhi na jioni, kutoka kata mbalimbali, vijiji mbalimbali, vitongoji mbalimbali kwenye mkoa wetu. Huwa najiuliza na huwa nawauliza viongozi wenzangu kwenye maeneo husika, mpaka wananchi wanapiga simu kwa viongozi wa mkoa, ina maana hawasikilizwi na viongozi wao wa wilaya. Huu ndio ukweli. Lakini nilikuwa nikitafuta muda na ukanishauri kwamba hapana, subiri mimi nakuja, tutakuja kutengeneza mpango kazi kwa pamoja. Mimi niwahakikishie wananchi wenzangu, mimi nimefanya ziara kwenye mkoa mzima na kwenye wilaya hii ya Korogwe. Nyinyi mnafahamu hatua mbalimbali ambazo mmechukua katika migogoro hii ambayo inawakabili. Bahati mbaya huwezi kumfikia kila mtu, lakini kwa kuwa haya ni maelekezo ya mwenezi wetu kwamba mkuu wa wilaya afungue ofisi yake, mkurugenzi afungue ofisi yake, kuhakikisha wanasikiliza kero za wananchi ambao wanawaongoza. Hawa wapo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Naomba ndugu zangu mniamini, kwa kuwa mwenezi amenielekeza mimi kama mwenyekiti wa chama hiki kwenye mkoa wetu, naomba ndugu zangu mniamini, Lazima nifuate maelekezo ya kiongozi ambaye amekuja kutukumbusha wajibu wetu. Amekuja kutuelekeza yale ambayo na yeye ameelekezwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi niwaombe hizi dokumenti zenu ambazo mmezileta hapa, nikiamini kwamba hizi ni kopi. Mwenezi, mimi naomba tuzipokee dokumenti zao na namba zao za simu. Humu nafikiri mmeandika, naamini atakwenda kuyafanyia kazi. Lakini na sisi kama Chama cha Mapinduzi niwahakikishie yale maelekezo ambayo mwenezi ameyatoa tutahakikisha kuanzia kesho yanafanyiwa kazi hapa. Mwenezi kesho anaondoka, lakini kesho tutakuwepo sisi hapa kuhakikisha ofisi zinafunguliwa na kuhakikisha kwamba nyinyi mnapata haki zenu na kero hizi ambazo mmezungumza zinafanyiwa kazi, kila mmoja atapata haki yake. Naomba nikabidhi ndugu yangu. Okay, shika na hii. Nyingine wapi? Nipe nyingine. Asante, wewe karibu tusingo, hakuna neno. Ndio. Sehemu gani?
Tumeshafika kwa katibu wako, tunakuja na wewe mwenyewe. Haiwezekani. Katibu wako tumefika. Kwa hiyo kero ya vijiji vitano tunanyang'anywa ardhi, inapewa mtu mmoja, tutaishishije vijiji vitano? Kijiji cha Karengwa, Lewa, Mgobe, Welei na Msambiazi tunanyang'anywa ardhi, hatuna hata pa kulima wala pa kuchimbia choo, tunanyang'anywa. Katibu wako anayo, tunakuja, katibu anayo. Jumanne tuko kwenye ofisi yako. Mkuu wa wilaya amekaa, mkuu wa wilaya hajatusaidia, hajatusaidia. Kero yetu ya kutuuza kwenye vijiji vitano. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna imani na wewe, katibu wako taarifa yako anayo, tunakuja Jumanne tuko ofisini kwako.
CCM oye! Mimi nimefurahi ndugu yangu kusema kwamba unakuja ofisini kwangu.
Jumanne
Karibu sana, Wewe hapa tuwasikilize.
sana.
Sawa sawa eh?
Na mwenyekiti wako Ali anatuuza pia.
Sawa, tumesikia. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Naomba tuende nyumbani sasa kwa salama na amani, tumtakie kheri mgeni wetu. Mwenyezi Mungu atubariki sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Paramio DJs.